Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media? Ni muda mwingine huu hapa mzuri, muda mali zao tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ya vyanzo vya habari ulimwenguni. Lakini licha ya vyanzo tu vya habari, lakini pia sehemu mbalimbali ulimwenguni tunakusogezea habari hapa. Cha msingi ni wewe kuchukua nafasi yako kusubscribe na kuturn on notification, kukaa tayari kwa kupata kile kitu ambacho una deserve kupata. Lakini kwa wewe mdau wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, matukio na vitu vingine moto moto, nikwambie tu usisite na kukaa mbali na media yako hii pendwa ya Fety Media, sababu vitu vyote ambavyo unavihitaji unavipata hapa Fety Media. Nikwambie pia kwa ndugu yangu ambaye imekuwa ni ngumu sana kwa wewe kusubscribe. Kile kifika time ambayo unataka kusubscribe, pengine unakutana na changamoto fulani, unasahau na vitu vingine kama hivyo. Usikae mpaka mwisho wa hii news kama bado hujasubscribe. Subscribe kwanza and then tunaendelea kuhusiana na ile kitu ambayo nimekuletea kwa siku ya leo, kitu ambacho huwezi kupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa Fety Media. Bana, as you know, serikali imekuwa kipaumbele au imekuwa ikijaribu kupambana na zile maneno za hapa na pale kwamba serikali haitusupport kwenye masuala ya sanaa, serikali imetutenga sana, umeona. So ikawa imepokea malalamiko haya, lakini mwisho wa siku kama serikali na wizara maalum kwa ajili ya masuala ya sanaa wakakaa chini na kuleta mikopo kwa ajili ya wanatasnia ya music pamoja na movie, na iliwapelekea kupata ile access ya kupata hiyo mikopo kwa ajili ya kuendeleza kuboresha kazi zao, kwa sababu kulikuwa na malalamiko kwamba kazi kutoka Tanzania video zinakuwa za ajabu kwenye masuala ya movie zinakuwa hazina viwango na vitu vingine vingi ambavyo tulikuwa tunatamani vifike viwango vya movie zetu, mbali na sisi watu wapate kuzipokea movie zetu kama movie zingine ambazo zinatoka huko ulimwenguni. Lakini sio kwa upande wa movie tu, pia kwenye upande fulani wa music ya Bongo Flava in general. So serikali imekuja kutoa, au msemaji mkuu wa serikali amekuja kuzungumza kwamba wasanii wamekuwa ni watu wakichukua mikopo hawarudishi. Umeona limezungumzika hilo akiwa anaendelea kuzungumzia masuala fulani fulani kuhusiana na wizara fulani fulani ambazo kidogo zinakuwa kama design zinaingiza cost ya hasara fulani serikali. So amezungumza kwamba wasanii wamekuwa ni wagumu kurudisha mikopo. Kama unakumbuka miezi mitatu miwili nyuma, hiyo kesi ilikuwa imezuka ikihusisha wasanii baadhi kwamba wakichukua mikopo wanaenda kununua marenji, inasemekana wengine wanaonga, wengine wanafanyia starehe, lakini mwisho wa siku hawafanyii swala lile kwa ajili ya kuboresha kazi zao za kisanaa, na mwisho wa siku kutumia zile pesa kwa maslahi yao binafsi. So walikuwa ni wengi, wengine wakatolewa kwenye listi, lakini mpaka kufikia leo inaonyesha moja kwa moja kwamba serikali hatua iliyofikia kidogo imechoka na imerudi kwa ajili ya kuwakumbusha kwa wale wote ambao wamechukua mikopo hiyo kurudisha kwa ajili ya kuendelea kusaidia hii generation nyingine ambayo pengine haikupata nafasi ya kipindi hicho kuingia katika system ya kupata mikopo kwa ajili ya kuendeleza kazi zao za kisanaa. Kuna comment nyingi sana za watu ambao wame drop hapo chini kuhusiana na swala hili zima la wasanii kutokurudisha mikopo, lakini comment moja ambayo imenigusa ni ya mwana jamaa huyu ambaye amezungumza kwamba serikali inabidi itoe ile misingi mikali kwa ajili ya kuwakopesha hawa watu ambao wamekuwa ni wagumu sana kulipa, kwamba kuna vitu fulani ambavyo wao wanatakiwa kuvifanya kwa ajili ya vitu kona kona nyingi sio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akatoa kama wazo kwamba wanapoenda pale iweza kuchukua mikopo basi waandikishe vitu vyao fulani fulani vya thamani mradi wapate kupata mikopo kama sehemu zingine au sekta nyingine ambazo zinatoaga masuala ya mikopo. Kwa hiyo upande wako unavyodhani lipi lifanyike ili mradi tu serikali yenyewe isipate kuambulia hasara kwa wasanii, kwa sababu wamekuwa ni watu design kama wanawekeza kwao ili mradi wapate kitu, licha ya kupata kitu kwa ajili ya kuwanyanyua kikazi za sanaa wanamuziki hao au wana maigizo hao, lakini mwisho wa siku wamekuwa wakipata feedback mbovu ambayo kidogo inaweza kusema itakuja kuwavunja moyo mwisho wa siku, turudi kama tulipotoka. Kwa upande wako nadhani vipi lifanyike ili mradi kuendelea kutia mkazo kwenye swala la kurudisha mikopo ambayo wasanii baadhi wamekuwa wakichukua na kutokurudisha, lakini vile vile nadhani wasanii na wao wanapaswa wafanye nini ili mradi wapate kuona faida hizo pesa. Umeona kama tupata comment mbalimbali kwamba watu wengine wanafanya vitu personal nje ya kwa ajili ya manufaa yao peke yao, sio ya kazi zao ambazo walikuwa wameenda kuandika barua kwa ajili ya kupata huo mkopo kwa ajili ya kusongesha kazi zao za sanaa. So drop your comment kuhusiana na kile kitu ambacho nimekuuliza siku ya leo kuhusiana na serikali kuja juu dhidi ya wale watu ambao hawarudishi, wanachukua mikopo lakini hawarudishi mpaka saa hii. Umeona? Lakini cha comment kuhusiana na hiyo pia ushauri wako pia kwa serikali na kwa wasanii baadhi ambao wamekuwa ni wagumu kurudisha mikopo ambao Wamekuwa wakichukua dhidi ya serikali na wao. Nikushukuru sana kwa muda wako, mpaka tamati nyingine ni hapa hapa.